Saa ya Ukombozi. Saa ya Ukombozi inaletwa kwako na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Nabii huyu amekuwa msaada mkubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza,
Huyo anatembea, huyo anatembea, huyo aliyekuwa atembea anatembea. Bila magongo.
unabii
Kuna mtu anaitumia nyota yako pasipo kujua. Wakati nakuangalia hapa naona usiku umekuwa unaota ndoto nyingi, unahesabu hela. Hela, fedha.
Amen.
Ni kweli?
na kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya nguvu za giza,
Chukua!
laana, majini, mizimu, mapepo,
Nyota yake iko wapi? Ilete, irudishe. Iko wapi nyota yake?
Anachukua nyota yangu, anafanyia kwa ng'ombe.
Anafanyaje nyota?
Anataka utajiri wa ng'ombe.
Mlete, njoo, ilete nyota huko wewe.
ikiwemo uchawi. Unapoendelea kutazama kipindi hiki, naamini kabisa maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Karibu.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo popote pale ambapo unaangalia. Hiki ni kipindi cha Saa ya Ukombozi. Ni kipindi ambacho kimebadilisha maisha ya watu wengi sana. Hata wewe ni shahidi mtazamaji wangu kwamba tangu umekuwa ukiangalia kipindi hiki kwa mafundisho ambayo Mungu amekuwa akinipa, mafundisho yamekubadilisha sana. Shuhuda zile ambazo umekuwa ukiziangalia hakika zimeongeza imani yako. Na kila mmoja watu wana shuhuda. Na pia Mungu amekuwa akinipa neno la unabii, nimekuwa nikiwatabiria wengi sana kwa njia ya television na watu wengi wakapokea miujiza yao. Embu sasa mjulishe jirani yako au yule umpendaye kwamba hiki ni kipindi cha Saa ya Ukombozi, hasa kwa ajili ya mwezi wa pili. Bwana Yesu akubariki sana. Nataka embu endelea kuangalia mpaka mwisho. Kama kuna mtu amelala, muamshe. Kama kuna jirani yako, ndugu yako yuko mbali, basi mpigie simu, mwambie kile kipindi cha Saa ya Ukombozi kipo hewani tayari. Bwana akubariki sana. Endelea kuangalia kipindi hiki cha Saa ya Ukombozi mpaka mwisho, utapokea kitu kitakachokusaidia. Amen. Ninaamini kabisa una shauku kubwa sana ya kupokea kile ambacho Mungu amekuandalia kwa ajili ya siku ya leo. Lakini kabla sijaendelea kukuletea ushuhuda mkubwa ambao Mungu aliufanya hapa Mwanza mwanzo wa mwaka, nataka kwanza nikulete katika neno la Mungu ambalo lipo kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 7 mstari wa 11. Kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 11. Nataka nikutangulizie neno hili ili ushuhuda ule utakaoona, muujiza ambao utakaoona usikuchanganye. Angalia Isaya 7:11. Jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Anasema jitakie ishara ya Bwana Mungu wako. Anasema itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Biblia yenyewe kabisa inaongea kwa habari ya ishara. Mungu anasema tujitakie ishara. Mungu anasema tujitakie ishara. Tujitakie ishara ya mahali pa chini sana au mahali pa juu. Hii inamaanisha nini? Kuna maana kubwa sana hapa. Angalia mfano Musa. Mungu alipomtokea Musa na Musa alipotaka kumthibitisha Mungu, Musa aliomba ishara. Tunaona Gideon alipotaka kumthibitisha Mungu, Gideon aliomba nini? Aliomba ishara. Sasa Mungu ni Mungu wa miujiza, Mungu pia wa maajabu, lakini pia ni Mungu wa ishara. Sasa moja kati ya ishara kubwa ambayo imetokea, hii ni ishara ya mwaka 2018, ilikuwa baada ya maombi ya siku 7. Tulifunga siku 7 pasipo kula. Inapofika muda ya saa 3 tunakunywa kidogo. Sasa baada ya maombi yale makali ya siku 7, tukimwomba Mungu ishara kwa ajili ya mwaka 2018, tukimwomba Mungu aweze kufanya vitu vikubwa, lakini tuliomba ishara kwamba Mungu, tunaomba ishara ya mwaka huu. Kama mwaka utakuwa mzuri, basi Mungu tupe ishara. Kilitokea kitu cha ajabu sana, mtazamaji wangu, kilitokea kitu cha ajabu sana. Ilikuwa siku ya Jumapili, kabla sijatoka sijaingia kwenye ibada, nikashangaa watu wanapiga kelele. Na mtu mmoja nikashangaa kiongozi amenivamia ofisini, akaanza kupiga kelele, anasema, nini kimetokea? Mtu ametoka mafuta. Just imagine, mafuta yametoka kwenye mikono ya mtu. Hiki ni kitu halisi kabisa.
Hiki ni kitu halisi. Ndio wengi wanasema, unajua wengine wanaona forge, lakini hiki kitu ni kitu halisi kabisa. Mikono ilitoka mafuta. Unaweza ukaangalia kwenye screen ya television yako jinsi ambavyo mtu kwenye kizazi hiki, tena mwaka huu 2018 ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa kwanza, baada tu siku ile, siku ilikuwa Jumapili, tunahitimisha maombi ya siku 7. Tulikuwa tumefunga siku 7 hizo. Jumapili ya kuhitimisha maombi ya siku 7, ndipo mama mmoja akatoka mafuta mikono. Mafuta yalitoka mpaka akachirizika. Unaweza ukaona mpaka mafuta yamechirizika kwenye mikono kabisa huku. Ilikuwa kitu cha ajabu sana. Nikaanza kushangaa sana kwamba nini kimetokea? Inakuwaje mikono inatoka? Inakuwaje mikono ya mtu inakuwa chemchem ya mafuta? Na cha ajabu yale mafuta yalikuwa yananukia olive oil, pure olive oil. Nikabakia na shangaa. Nikakumbuka mwaka 2009 kulitokea tukio la ajabu mwaka 2009. 2009 dada mmoja pia alitoka mafuta. Huyu mafuta alitoka mpaka yakajaa kwenye chombo. Mafuta ya ajabu alitoka mwaka 2009. Na mafuta haya yalinishangaza. Kuna watu wengine hawakuelewa mambo haya, hawakuelewa. Wakaanza kushangaa, inakuwaje mafuta yanatoka? Na mimi niliwaambia, hata mimi mwenyewe nilishangaa kwa sababu mimi sikujua wala sikupanga. Nilishangaa mafuta yanatoka. Sasa nikaanza kujiuliza maswali kwamba hivi haya mafuta yana maana gani? Nikarudi katika historia mwaka 1955, mhubiri mmoja wa Marekani kule Arizona anaitwa AA, anaitwa Jack AA Allen. Anaitwa AA Allen. Mhubiri huyu Mungu alimtumia sana kwa ishara nyingi sana za ajabu kule Marekani, Arizona. Anaitwa AA Allen. Nilishangaa pia katika huduma ya yule mtumishi wa Mungu miaka ile 1955 kuna watu walikuwa wanatoka mikono mafuta. Nikabaki na shangaa. Sasa nikaanza kufuatilia nini maana mafuta. Nikagundua Biblia imeongea sana kwa habari ya mafuta. Utaona kitabu cha Isaya 10:27, Biblia inasema kwa sababu ya kutiwa mafuta nila itaharibika. Nikaanza kufahamu kwamba mafuta yana maana kubwa sana. Mafuta kibibilia yana maana kubwa sana. Mafuta ni ishara ya ajabu sana. Kwanza mafuta yanalainisha. Unajua hata kama unatumia zile winchi wanaweka mafuta. Ukiweka ile mafuta, mafuta yanarahisisha. Sasa Bwana akaniambia mwaka huu utakuwa rahisi. Mwaka utakuwa mrahisi sana kwa sababu mafuta yametoka. Sikiliza, huu ishara hii ya mafuta ni ishara ya ajabu sana. Nimekuambia mafuta yanarahisisha. Hata kama unatumia ile mawinchi makubwa, kuna mafuta wanayaweka. Wanaweka mafuta. Ukiweka mafuta ni rahisi sana. Ni rahisi hata kama gari umenunua ya milioni 300, lakini kama gari haina mafuta gari haiwezi kwenda. Sasa Mungu akaniambia wazi kabisa, ishara ya mafuta ni kwamba mwaka huu kwa watu watakaomtafuta Mungu, mwaka utakuwa rahisi. Utakuwa rahisi, hautatumia tena nguvu kubwa. Kuna watu ambao wana struggle, wanapambana kupata shilingi 100,000 mpaka watoke jasho, kupata shilingi 10,000 mpaka watoke jasho. Bwana akaniambia kwa sababu mafuta yametoka, mambo yatakuwa rahisi. Ishara ilikuwa ni ishara ya ajabu sana, watu wengi walishangaa. Mama huyu ametoka mafuta mikono, watu wakaanza kushangaa ilikuwaje? Hii ni ishara nzuri ya ajabu sana. Basi mtarajia mwaka utakuwa rahisi. Na Mungu anapokuonyesha ishara, basi unakuwa huna mashaka, unakuwa huna wasiwasi, kwa sababu ishara imekwisha onekana. Bwana akubariki sana. Hebu angalia ushuhuda huu, nitakaporudi tutasonga mbele. Amen.
Hebu angalie mikono. Watu ilipotokea mwaka 2009, hata mimi sikuelewa maana yake nini. Sikuelewa maana yake na maana gani. Zaidi ya watu wengine walianza kukufuru Roho Mtakatifu. Lakini leo akili yangu imekuwa tena. Nikajua Mungu ni Mungu wa ishara. Mara nyingi Mungu anapotaka afanye kitu huwa anafanya ishara. Kizazi cha leo ishara kama hizi zimeshapotea. Tunasoma wakati wa Musa, mwamba ulitoa maji. Tunasoma wakati wa Musa, fimbo kavu ile ya Haruni ilitoa matunda. Tunasoma wakati wa Musa, wingu anga, wingu la moto, alitembea na wingu la moto. Tunaona katika Biblia ishara zilikuwa nyingi sana.
Lakini kutokana na dunia iliyojaa uovu wa kila aina, zile ishara zilifutika. Kwa hiyo ishara inapotokea kama hii, watu wengi wakubali, kwa sababu kuna wengi ambao wanafanya vitu kama fake. Kuna wengi wanaofoji, wengi wanafoji, wengi wanafoji. Sasa hauwezi kuamini kama kuna original. Wacha nikwambie, ishara imetokea baada ya watu kufunga siku 7 pasipo kula, ndio Mungu akatoa ishara hii, tena ikiwa ni mwezi wa kwanza. Yesu akasema wasipoona ishara hawataamini. Kuna wakati Mungu huwa anaonyesha ishara mbele ya macho yako kabisa, mbele ya macho, ili uweze kuamini, ili imani yako iongezeke, ili unapopiga magoti ukumbuke tukio kama hili. Kwa hiyo ni ishara ya waziwazi, ni macho yako yanaona kabisa, sio mafuta ya kiroho, ni mafuta ya mwili kabisa. Na kwa nini mafuta? Biblia imeeleza wazi habari ya mafuta. Isaya 10:27 anasema kwa sababu ya kutiwa mafuta nira itaharibiwa. Isaya 10:27, kwa sababu ya kutiwa mafuta. Biblia imeongea kwa habari ya mafuta. Nini kilitokea?
Tulipotoka hapa kwenye ibada, nilipopanda kwenye pikipiki tunaenda na mume wangu. Nilipofika pale Voili kuangalia hivi mkono wa kushoto, mafuta yanavuja, nikasema labda jasho. Nikafika nyumbani tukachemsha maji tukanywa, tukaingia kwenye maombi. Tulipotoka kufika kwenye saa 8, mafuta yanatoka mikono yote. Nikasema Mungu,
Yalianzaje ya mafuta?
mimi baba, yani mafuta haya yalianza tu, niko kwenye pikipiki tunaenda na mume wangu nyumbani. Wakati tunaenda mkono wa kushoto mafuta yanatoka hapa. Nikafika nyumbani nikachemsha maji tukanywa na mume wangu. Tukanywa tukaingia kwenye maombi paka saa 8 za usiku. Yani mafuta tumepanda kwenye, nimetoka nyumbani nikaenda nyumbani bafuni, haijalishi, nikaenda kuoga, mafuta yanatoka nikavaa. Tumefika Voili tena mafuta yakaanza kutiririka, nikamwambia mume wangu, hebu ona ishara hii Mungu ananitendea.
Yaani mafuta yalianza kutoka
Kutoka nimefika hapa kanisani.
huko huko nyumbani kwako.
Yalianzia kanisani hapo pale tunapopaki pikipiki, yanatoka mkono wa kushoto. Yaani nimeenda tukaenda kuchemsha maji tukanywa, tulipokunywa tukaingia kwenye maombi. Tukutaka kulala. Tumeingia kwenye maombi mpaka saa 11. Baba mafuta nikasema niende nikaoge. Nikaenda kuoga, mafuta yako pale pale.
Yaani hujajipaka mafuta.
Sijajipaka mafuta baba. Nimefika hapa nimemwonyesha mtumishi wa Mungu, yupo kijana wa hudumu. Nikamwambia baba, hebu ona. Akanipeleka kwa Mwalimu Shindika. Mwalimu Shindika akaniona, akaniambia nenda kwenye madhabahu ongeza nguvu za kuomba. Nimeongeza nguvu za kuomba baba.
Unasema ni kweli kabisa kwamba haya mafuta hujajipaka, hujajimwagia.
Ni kweli baba. Haya mafuta sijajipaka baba. Sijajimwagia baba.
Kwa hiyo yalianzaje kutoka? Ulisikia nini kwenye mikono yako? Ulisikia nini?
Nilikuwa nasikia kama joto hivi.
Ulisikia kama
Kama joto nunato hivi. Sasa napanda kwenye pikipiki nasema kuna nini? Yaani hapo nikaanza kuchochea kwenye pikipiki wakati tunaenda. Haya mafuta aliyosema baba yatoke kwenye mkono wa kushoto.
yalianza mkono gani?
Ndio kaja huu. Yaani mafuta baba nimeenda kuoga.
Ulipoenda kuoga?
Mafuta ya kuisha. Haya kuisha, sikupaka mafuta yoyote. Sikupaka, nikasema Mungu, huu nabii nikauzirizishe mbele ya madhabahu.
Kwa ulipooga yale mafuta ukayasafisha,
Sikuyasafisha. Nilioga na sabuni kabisa baba na dodoki.
lakini yakarudi tena.
Yakarudi tena baba, nimevaa nguo yamerudi tena.
Wewe
Kweli kabisa baba, siwezi kusema uongo. Baba mume wangu hata miko mashahidi na Mwalimu Shindika na kijana mwingine.
mume wake aje?
Mimi ni mume wake na huyu mama. Mimi cha ajabu kweli, tulivyotoka hapa kwenye ibada, tuna pikipiki yetu, tukawa tumeanza safari. Akaniambia mikono hii, lakini naisikia sijui mimi ndio mume wake.
Wewe ndio mume wake.
Lakini mimi sikutaka kumsikiliza kwa kuwa nilikuwa naendesha kitu cha moto. Tumeenda mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani, hali ikawa inazidi kuonyesha tu hizo dalili. Akaniambia ni nini? Nikamwambia tuzidi kuomba, Mungu ana makusudi na sisi. Maana mimi baba nakiri kabisa nguvu iliyopo hapa madhabahuni ni kubwa sana baba.
Kwa hiyo haya mafuta uliyaona wewe?
Mimi niliyaona ameenda kuoga, akaniambia mume wangu tuwahi kanisani tukatoe huu ushuhuda. Nikamwambia jitahidi tuondoke.
Kwa hiyo alitoka kabisa.
Yalitoka kabisa mtumishi wa Mungu.
Uliyaona.
Mimi niliona nikamwambia hii ni ajabu. Mimi hapo kwanza alianza tena kutoa, mimi nilikuwa natoa machozi, baba. Nini hiki baba?
Twakupa tukuzo na sifa, nainua mikono yetu kutukuza jina lako. Twakupa tukuzo na sifa, twainua mikono yetu kutukuza jina lako. Wewe ni mkuu,
Watenda maajabu,
wewe ndiwe
wa pekee.
wewe,
Wewe ndiwe wa pekee.
twakupa tukuzo na sifa,
Hallelujah.
twainua
Twainua mikono yetu kutukuza jina lako, twakupa tukuzo na sifa.
kutukuza
Twainua mikono yetu kutukuza jina lako. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee. Wewe ndiwe wa pekee.
wewe,
Wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee.
oh Baba,
Wewe ndiwe wa pekee.
wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa
Pekee. Wewe ndiwe wa pekee.
wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee. Wewe ni mkuu,
Watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee.
mwambie Bwana
Wewe ndiwe wa pekee.
la shiko. Oh, ah, Baba, asante Baba kwa ishara kubwa Bwana uliyegawanya bahari ya Shamu. Roho yangu inakutamani Baba, nafsi yangu inaona kiu Baba. Oh, roho yangu ya kutamani
Roho yangu yaona kiu
kiu. Oh, Baba
kama ayala atafutavyo maji ya mto.
tu
Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu
ya oh, Baba
kama ayala atafutavyo maji ya mto.
Baba, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu,
Nafsi yangu yakutamani,
roho yangu, roho yangu
roho yangu yaona kiu,
kama ya
kama ayara atafutavyo maji ya mto.
Baba, Baba, Baba.
Baba, nafsi yangu yakutamani.
Ninaamini wakati bado unatafakari ushuhuda ule wa mafuta kwamba hivi inawezekana kwamba kweli mikono ya mwanadamu ikatoa mafuta. Nimekuambia ushuhuda ni wa kweli, kwa sababu hata wakati wa Musa, Musa aligonga mwamba kwa fimbo, aligonga mwamba maji yakatoka. Mungu ni Mungu wa ishara. Tunaona wakati ule wa Musa kutokea shida, maandiko yanasema Musa akawaagiza kwamba kila kabila walete fimbo, fimbo kavu, lakini fimbo ya Haruni maandiko yanasema ikachipua, fimbo kavu ikachipua. Hata leo Mungu anafanya ishara na maajabu. Amen. Sasa nataka niwakaribishe watu wa Dar es Salaam tarehe 25, tarehe 25 mwezi huu wa pili, tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2018, siku ya Jumapili kuanzia saa 4 nitakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kongamano la siku moja la maombi ya kubadilisha mikono. Nimesema ni tarehe 25 mwezi wa pili, mwezi huu wa pili nitakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kufungua mwaka. Unajua tangu mwaka umeanza sijatoka nje ya Mwanza. Sasa nafungua na Dar es Salaam. Tutakuwa na kongamano kubwa la watu wa dini zote. Ni kongamano la maombi ya kubadilisha mikono. Wao unafahamu kabisa kwamba mikono ndio kila kitu. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo pale, Mwanzo 39, Biblia inaeleza vizuri sana. Anasema Potifa aliona kila kazi ambayo Yusufu anaifanya kwa mikono yake, ile kazi ilikuwa inafanikiwa. Maandiko yasema kila kazi ambayo Yusufu aliifanya kwa mikono yake, ile kazi ilikuwa inafanikiwa. Sasa huwa nawaambia watu kwamba baraka, siri ya baraka zipo kwenye mikono, na siri ya umaskini upo kwenye mikono. Kwenye mikono hii kuna nguvu isiyoonekana kwa macho ya kawaida, ambayo nguvu hiyo ndiyo inawafanya watu wawe maskini na ndiyo inawafanya watu wawe matajiri. Sasa kuna nguvu isiyoonekana. Kuna wengi wanadhani ya kwamba mshahara walionao hauwatoshi. Nataka nikwambie mshahara ulionao unakutosha sana, lakini tatizo lipo kwenye mikono yako. Na siku mikono yako ikibadilika, maisha yako yanabadilika. Siku mikono yako ikibadilika, maisha yako yanabadilika. Sasa watu hawaelewi siri ya mikono. Unajua mikono hii ukiangalia kwa macho ya kawaida, mikono ukiangalia kwa macho ya kawaida hauwezi kuona chochote. Lakini siku kamwambia Mungu, ninaomba Mungu unionyeshe mikono yangu ina nini, unaweza ukabakia unashangaa. Kuna watu wana mikono imetoboka toboka, kuna watu mikono yao imepooza, kuna watu hawana mikono kabisa, lakini kuna watu wengine mikono yao imebadilishwa, wamepewa mikono mingine, mikono ya chuma urete. Sasa hebu hudhurie hiyo tarehe 25 mwezi wa pili Dar es Salaam, pale Tegeta karibia na mitambo ya IPTL. Itakuwa pale na kongamano kubwa la maombi ya kubadilisha mikono, na siku hiyo nitawapaka watu mikono yao mafuta. Nataka nikwambie tunaanza mwaka na msingi wa uchumi. Mikono yako ikishapona mwanzo wa mwaka, kila utakachokipata kitaongezeka. Basi hebu usikose, ni kongamano la watu wa dini zote na ni siku moja tu, Jumapili. Sawa, hebu nikukaribishe kipekee, wajulishe na watu wengine, watu wa Tanga karibuni, watu wa Arusha karibuni, watu wa Mbeya, watu wa Singida, Morogoro, Dodoma. Panda ndege, kama ni gari panda gari, hebu hudhurie katika kongamano kubwa la kubadilisha mikono. Bwana akubariki sana. Kumbuka ni pale pale Tegeta, karibia na mitambo ya IPTL, kwenye kituo cha maombezi cha Ukombozi. Karibu sana. Bwana akubariki sana. Amen. Sawa. Sasa ninaomba sana kwamba uwe na kitabu kifuatacho. Kuna kitabu kinaitwa Siri ya Mikono. Kitabu kinaitwa Siri ya Mikono. Ninaomba kitabu hiko hapo nakiona, Siri ya Mikono. Kama una mikono, kwa nini usipate kitabu kama hiko? Unaweza kuwa unahangaika kila siku, unafanya biashara zinaharibika, umekuwa na roho za hasara, mikono yako inaharibu vitu, lakini ufahamu siri ya mikono. Hebu ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, empata nakala ya kitabu hiko cha Siri ya Mikono. Unangoja nini? Sasa Nataka tu nikuombee sasa hivi. Nataka nikuombee, mjiandae pia kupokea unabii wako. Kumbuka ni mwezi wa pili, tunakuwa na mwezi wa pili, tunamalizia mwezi wa pili. Tuko katikati kabisa, tunamalizia mwezi wa pili, tunaenda kuingia kwenye mwezi wa tatu. Nataka nikuombee sasa. Nataka nikuombee, lakini Roho wa Mungu amenipa unabii mkubwa sana. Kama jina lako limeanza na herufi G, kama jina lako limeanza na herufi G, ninaomba usimamie Zaburi 23. Zaburi 23, kama jina lako limeanza na herufi G, simamia Zaburi 23. Na naomba kabisa mwezi huu wa pili itakapofika tu wiki ijayo, kuanzia wiki ijayo, kabla mwezi haujaisha huu, hakikisha kwamba siku ile ya Jumatano unafunga masaa 12. Wewe ambaye jina lako limeanza na herufi G, nimesema ikifika Jumatano funga masaa 12, alafu simamia andiko la Zaburi 23. Lakini wewe ambaye jina lako limeanza na herufi A, jina lako limeanza na herufi A, ninaomba usimamie Zaburi ile 46. Zaburi 46 pale, kama jina lako limeanza na herufi A, simamia Zaburi ile ya 46 pale, simamia Zaburi ya 46. Kama jina lako limeanza na herufi A, simamia Zaburi ya 46. Na itakapofika siku ya Alhamisi, naomba pia na wewe uweze kufunga masaa 12. Lakini kama jina lako limeanza na herufi J, jina lako limeanza na herufi J, naomba usimamie Isaya 55. Kama jina lako limeanza na herufi J, simamia Isaya 55 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 pale. Na naomba sana Jumanne ijayo funga masaa 12. Nataka nikwambie wazi, utaona baraka za ajabu sana. Lakini kama jina lako limeanza na herufi M, hebu simamia ile Zaburi ya 21. Simamia Zaburi ya 21, alafu Zaburi yote 21, alafu itakapofika siku ya Jumamosi funga masaa 12. Lakini nasikia jina P. Kama jina lako limeanza herufi P, ninaomba simamia Zaburi ya 51. Itakapofika siku ya Jumatatu funga masaa 12. Utakapotii, Mungu atafanya vitu vya ajabu sana. Kuna mambo yataanza kutokea. Wengine mlikuwa mnatafuta kazi kwa muda mrefu hampati, mtashangaa mnapigiwa simu. Kuna wengine mlikuwa mnachimba migodi ya almasi, tanzanite, dhahabu na kadhalika, utaanza kushangaa migodi inatoa dhahabu. Kuna wengine ambao walikuwa wamefukuzwa kazi, utashangaa watu wanakupigia magoti na kuomba urudi tena. Utashangaa kuna wengine walikuwa ni matasa, watapokea kufunguliwa kwao kupitia tu kusimamia, kufuata maelekezo ya kinabii ndio kupatia. Amani ipate kwa juu yako. Lakini kama hujampa Yesu maisha yako, rudia maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamee dhambi zangu zote. Nimeamua kurudi na kukutumikia, maana najua siku moja nitarudi kwako. Unisamee dhambi zangu zote, nipe maisha tele ya ushindi katika jina la Yesu, amen. Bwana akubariki sana. Tukutane Dar es Salaam tarehe 25 mwezi wa pili wa Jumapili ile ijayo. Amani iwe juu yako. Amen.
Natumaini umebarikiwa na kipindi hiki. Ili kipindi hiki kiweze kuendelea kuwepo hewani, tafadhali toa sadaka yako kupitia nambari yetu ya M-Pesa 0754 088 938 au kupitia benki ya CRDB Kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations, account number 0150334627 800. Barikiwa.
Kwa huduma za kiroho na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo. Ungana nasi pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/ukombozichurch.